Namna ya kuchukua mbegu kutoka kwa jogoo na namna ya kuweka mbegu kwa tetea. Cha kwanza, tukimchukua jogoo huwa anaandaliwa, hata pale kwa muda mfupi anaandaliwa. Anaandaliwaje? Ukishamshika jogoo, cha kwanza una hapa mgongoni unakuwa kama unamsugua, kwa lugha nyingine wanasema una massage kama mara mbili au mara tatu. Halafu unakuja upande wa nyuma ambako kule sasa unaenda kuvunia semen au kukusanya zile mbegu zako, nako unakuwa kama unamsugua hivi. Kwa mfano kuna manyoya, unakuwa kama unatoa hivi manyoya, halafu baadaye unakuwa kama una press au kukandamiza ndani kidogo. Basi ukishakandamiza, yeye sehemu yake ile ya kutolea hizo mbegu inatoka, halafu baadaye tayari ulishamwandaa, yani atajihisi kama yeye anataka apande, ndipo pale atakavyotoa ile sehemu atazitoa zile mbegu, wewe utazikinga. Ukishazikinga tayari mbegu zako kwa kwenda kupeleka kwa tetea. Tetea naye ukishamshika naye kidogo unakuwa kama unamsugua, una massage, alafu tena unarudi kwa nyuma unakuwa kama unamwandaa, halafu na yeye unabonyeza mazingira ya nyuma au una press, na yeye ataleta ile sehemu yake ya kupokelea mbegu. Halafu wewe ukiwa na hii syringe sasa ikiwa ina zile mbegu unaingiza kidogo, halafu unabonyeza, unaziachia kwa ndani. Sasa hilo ndilo zoezi letu linakuwa limeishia hapo. Mtu anaweza kauliza, je, inamaanisha kila siku unafanya? Jibu ni hapana, hatufanyi kila siku. Kwa kawaida mbegu za huyu jogoo zikiwa kwenye mfumo wa uzazi wa tetea zina uwezo wa kukaa hata siku 21 au wengine wanasema wiki 3. Kwa hiyo kwa upande wa uhimilishaji inashauriwa kwamba unavyoanza kwa wiki ya kwanza ufanye mara mbili, lakini baada ya hapo kila wiki ufanye mara moja.